Mshukuru Mungu, maandalizi yako vizuri. Kweli tunaelekea kwenye fainali. Naweza kusema kwamba hakuna fainali rahisi katika mpira. Ukiangalia mashindano haya tulikuwa timu zaidi ya 9. Katika timu 9 tumebakiza timu 2. Kwa hiyo fainali ni fainali. Lakini tumejiandaa kwa ajili ya mechi ya fainali, ila na imani itakuwa ni fainali nzuri na ushindani, ukichukulia kwamba ni kweli wanakutana na mahasimu ambao ni dabi ya Kariakoo imehamia Zanzibar. Na imani itakuwa ni burudani nzuri, watu wa Zanzibar wajiandae kupata burudani katika fainali ya kesho. Wachezaji ambao tumewaona walikuwa wakicheza toka mechi ya kwanza mpaka ya nusu fainali ndio wachezaji ambao tutakaotumia katika fainali ya mechi ya kesho. Hatuna mchezaji wote ambao tumemuongeza, na tunatakiwa tuelewe kwamba mashindano haya yana sheria zake. Unapaswa kuorodhesha wachezaji ambao utakaotumia kabla ya mashindano kuanza, na utakapoorodheshwa huna tena uwezo wa kuweza kuongeza mtu mwingine baada ya hapo. Kwa hiyo wachezaji watakaotumia ni wale wale tulianza toka mwanzo na ndio tutakaotumia katika mechi ya kesho. Nafikiri wanapokutana Simba na Yanga mara nyingi huwezi kuangalia ubora wa timu, ujue. Huwezi kuangalia ubora wa timu. Mechi ya dabi siku zote unaweza kuwa bora na ukaipoteza, na unaweza kuwa huko vizuri na ukatoka na matokeo. Mechi ya dabi ni mechi ambayo ina vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ni fainali ambayo itakayokuwa nzuri. Narudia kusema kwamba wananchi wa Zanzibar wamepata bahati kwa siku ya kesho, wanaweza wakaiona fainali ya aina yake. Nafikiri tuna mazoezi ya mwisho jioni ya leo baada ya mechi ya jana. Kuna baadhi ya wachezaji nafikiri kidogo hawakuwa vizuri, kuna matibabu ya daktari, tunategemea kuangalia jioni ya leo wakoje. Kwa hiyo baada ya mazoezi ya jioni nitajua sasa ni nani wa kwenda katika mechi ya kesho na ni nani hatakuwepo kwenye mechi ya kesho. Nafikiri ni miongoni mwa wachezaji ambao ni tutaenda kumwangalia katika mazoezi ya leo. Shabalala aliumia katika mechi juzi ya Mtibwa na mechi ya jana hakuweza kuonekana. Kwa hiyo na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao tunaenda kuangalia katika mazoezi ya leo, kama watakuwa yuko vizuri basi atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakaocheza fainali katika.